Na niwaambie tu, kwa sababu labda kwenye utangazaji hawana sehemu ya kupumulia nimekaba, kwenye uigizaji hawana sehemu ya kupumulia nimekaba, wanakuwa natamani basi niache kimoja wapumue sehemu moja. Ni ngumu, siache kitu, naondoka navyo kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo nimejaliwa na Allah.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu wapenzi watazamaji wa KTV, nikwambie tu ni Amida Kabange tena siku ya leo katika kipindi chetu kipendacho, kipindi kinaitwa Umbea. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kama fursa kila siku ya kukutana na wasanii tofauti tofauti, siku ya leo niko naye msanii hapa nyumbani ambaye ameiti sana baada ya miaka 3 ambayo imepita mpaka sasa hivi hasikiliki. Maana leo nimeamua kukutana naye ili tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na kazi ambayo anayofanya sanaa ya nyumbani, mwigizaji wa filamu. Niite Amida Kabange.
Ni Kibenge TV.
Amjambo, si mato yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Haujambo?
Sijambo?
Uko poa?
Ah, niko poa sana.
Na shine bro.
Ai, kawaida. Kwa hiyo maisha ambayo tumejichagulia ni must tuende nayo sawa. Yeah.
Okay, watazamaji wangu wanataka kujua.
Mimi naitwa Samba Khan OG, kaka wa taifa. Na nimesikia ulivyoanza kutambulisha ukasema kwa sasa hivi hasikiki sana. Nikashtuka.
Yeah.
Sisikiki sana, hii imeanzia wapi?
Hausikiki sana maana karibuni miaka 3 sasa hivi hatukusikii kwenye dunia ya sanaa ya nyumbani, filamu. Hatukusikii baada ya miaka 3, ina maana ilipokuwa 21, 20, 19 ulikuwa kabisa. Lakini kuanzia hapa 22, 23 hausikiki, sijui tatizo ni nini hasa.
Nahisi utakuwa hauna kumbukumbu nzuri kwa sababu ndo kwanza natoka Dar. Sijakaa sana na kule nilikuwa close sana na filamu. Kwa hiyo kule nimeigiza sana. Na kuna filamu ambazo mmeziona na zingine bado hazijaachiwa. Sasa kwa watu mnaendelea kukazia Samba and Sapna tu kwa sababu kwa hapo vile sija produce, lakini out country nishafanya.
Tukizungumzia usikiki ina maana tunazungumzia ni hapa hapa nyumbani. So kama umetumika Dar es Salaam, sisi kweli tumeona katika mitandao.
Kwa wewe unaamini kama sisikiki au watu ndio wanakuambia Samba asikiki?
Tatizo sisi watu ndio wanasema. Hata mimi mwenyewe kivyangu nimeona kweli hausikiki. Lakini kutokea pia watu nao wanazungumza hilo hilo. Nikakuta mawazo yangu na wale watu yanaendana kabisa. Hausikiki sana kama ulivyokuwa unasikika hapo mbele.
Kwa watu ambao hawajawahi kuzima Uvira ni Samba. Kwa sababu usiponipata kwenye filamu utanipata kwenye utangazaji, utanikwepea wapi?
No, ukizungumzia utangazaji ni kivingine sana na filamu ambayo tunazungumzia hapa sasa hivi. Tunazungumzia sanaa Ya uigizaji.
ya uigizaji. Unajua mimi nimetenga tu muda wangu, ni kujibu fact. Nimetenga muda wangu. Kuna muda ambao nautengaga kuwa busy sana na utangazaji kwa sababu ya kupushi muziki wetu, na kuna muda ambao nakuwa nautenga kwa ajili ya filamu. Kwa na saizi bado nipo kwenye muda wa utangazaji kwanza kwa ajili ya muziki yao.
Twende moja kwa moja Samba, kuna kitu ambacho tunataka kufahamu kwa katika kazi ambayo umefanya, hizo interview ambayo umefanya hapa juzi juzi tu hapa katika TV. Kuna baadhi ya comment ambazo tulizikuta hapo ambazo zimeachwa, inasemekana kuwa ulisema wewe umesema kuwa upo tofauti sana na wasanii wa nyumbani na hakuna mwigizaji ambaye yuko kama wewe hapa Uvira. Na baadhi ya watu waka comment wakasema achia kazi moja, kwa nini mtu mmoja ushike viwili? Au unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na hilo?
Kwanza mimi ningeomba unisaidie. Hivi unaweza ukakubali niache utangazaji? Wewe kwanza kama mtangazaji.
Mimi sijui, chaguo ni la kwako.
Ukikutana na binadamu mwenye akili timamu, hana makasiriko, ambaye hana chuki binafsi, hawezi akanikubalia niache utangazaji au niache uigizaji. Sijui unanielewa? Na niwaambie tu, kwa sababu labda kwenye utangazaji hawana sehemu ya kupumulia nimekaba, kwenye uigizaji hawana sehemu ya kupumulia nimekaba, wanakuwa natamani basi niache kimoja wapumue sehemu moja. Ni ngumu, siache kitu, naondoka navyo kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo nimejaliwa na Allah.
Kwa hiyo wewe kuhusiana na hii comment ya ambayo alitoa ni Mfariji, nadhani unamfahamu vizuri na umesoma comment vizuri. Kwa hiyo unazungumzia kuhusiana na hii comment, Alicomment yupo sawa, maana alikuwa sahihi kwa kile ambacho alichokisema. Kuwa umeshikilia sana vitu vile. Ina maana wewe unataka kutuambia, haizo unataka kuambia watazamaji wangu kuwa unafanya hivyo kwa sababu ya kuwakaba hao wasanii ambao ni watoto ambao unawaita wewe.
Unajua nikwambie kitu dadangu, kweli ni kwamba kwenye uigizaji niko vizuri na kwenye utangazaji niko vizuri. Kwa hakuna kitu ambacho naweza nikaachia. Na Mfariji kama Mfariji, of course nimeona comment zake. Na Mimi ndo nawanyoshaga sasa, mimi na kuninyosha.
Zimekunyoosha. Amekunyoosha.
Ule hajaninyosha. Unajua kweli ni kwamba kuna vitu ambavyo vipo background ambavyo huvijui, na leo ngoja nikwambie, na nichukue nafasi hii kuambia watu. Mfariji aliwahi kuniface baada ya kuona Samba and Sapna. Yaani nahisi ndo mwanzo wa tatizo. Baada ya kuona Samba and Sapna alikuja akaniface. Akaniambia bro, nataka kufanya project yangu na ningeomba nikushirikishe. Sijui unanielewa? Nikamwambia itakuwa ni filamu yako ya ngapi unafanya? Akaniambia ndo ya kwanza. Kishikaji tu kama mdogo wangu, nikamwambia hapana. Kama ni filamu ya kwanza, so idea nzuri ufanye na mimi. Kwa sababu ile filamu ikienda viral watasema mimi ndo nimekubeba. Kumbe fanya kwanza wewe kama wewe, after hapo sasa ndo tutakuja kuangalia chemistry koje tunafanya pamoja. Baada ya hapo nilianza kusikiliza maneno mengi kutoka kwa kina Nova. Akifika kwa kina Nova, Samba anajiona, sijui yatanibeba wapi na mimi. Unajua zile maneno yakawa mengi. Sasa alichokifanya yani ndo nimeconnect dot. Kwa mdogo wangu nilivyomjibu vile aliweka nongo moyoni, alihisi mimi nilimjibu kwa ubaya. Wakati mimi ni idea nzuri. Kwa sababu gani? Mimi na experience na industry, iwe ya muziki iwe ya filamu. Kwa sababu gani nasema hivi? Asilimia kubwa wasanii wa muziki ambao nina matatizo nao ni wasanii ambao nimewatoa mimi. Sijui unanielewa?
Hapo hapo Samba. Kwa nini unazungumzia wasanii wacheza muziki na wacheza filamu? Ina maana tena wewe umewahi kuimba muziki au?
Ya, nimewahi ila sasa hivi siimbi ila naandikaga sana.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo wasanii ambao nimewahi kuchangia kwenye safari yao ya kutoboa ndo baadhi ya wasanii hao tuna matatizo nao, ambao kuna ile hali ya binadamu tu kutokuelewana. Kwa hiyo tayari nakuwa na experience. Afadhali uende kwanza wewe kama wewe, mimi nitakuja nyuma tunaendelea. Sasa mdogo wangu alilitafsiri tofauti. Na ukiangalia ile comment anatafuta upepo.
Hapo hapo anatafuta upepo. Kwanza nimepiga simu, aliniambia kuwa anaweza kazungumza kweli kuhusiana na hiki ambacho wewe umesema kuwa yeye anatafuta upepo.
Ndiyo.
Yeye amekataa kuwa hawezi akatafuta upepo kwako maana hakuna ulijualo. Yaani wewe ni mtu kama, yani sijui yeye anasema wewe ni mtu wa chini sana katika sanaa ya hapa nyumbani. Akagusia kuwa kuna wasanii baadhi, Abema Charles, hapa pa juzi juzi tumesikia kuwa amejinyanyulia ushindi kutoka msanii bora, pia kundi bora, na katika kundi yake ndo kumetoka hata huyo mwanadada bora. Pia hata na fashion ametoka hivyo. Akasema wewe unamzidi nini Abema wakati kwa wewe unajiita kuwa ni bora zaidi kuliko wengine. Anasema tu ni kwa sababu network inasumbua sana,
Kitu ambacho unatakiwa ujue, tukianza kuzungumzia masuala ya masuala ya tuzo sijui na nini. Wewe uliniona mimi niligombea kwenye zile tuzo.
Na wakauliza swali hapo hapo. Kwa nini wewe hautaki kugombea tunzo za wasanii wa nyumbani? Tunaona baadhi ya wasanii wanaingia katika festival, nani festival, lakini wewe haujawahi hata siku moja. Wengine wanaenda hata Goma, wengine hata Tanzania wanaenda, lakini wewe hujawahi. Tanzania umeenda katika masuala yako tu ya kusema ya uigizaji. Sasa kwa nini wewe hauingii katika kinyang'anyiro cha tunzo ya hapa nyumbani?
Kitu ambacho nitakwambia, tukienda kwa hapa nyumbani, sawa, tuzo zinazoandaliwa za filamu hapa Uvira, mimi nakuwa najikuta mimi ni mkubwa zaidi ya zile tuzo. Naanzaje kwenda kujiandikisha kwa kitu ambacho mimi ni mkubwa zaidi ya kile kitu? Kuna waachia watoto ambao bado wana uhaba, watu ambao wana kiu wafanye. Na kwa sababu
Kwa nini unasema tuzo za nyumbani ni za kitoto?
Mimi Mimi kivyangu, mimi ni mkubwa kwenye zaidi ya zile tuzo.
Za watoto.
Siku zitafika kwenye level fulani nitaingia.
Hapo hapo ndo nataka kujua. Ina maana wewe ukizungumzia hivyo maana wale wote ambao wameingilia hilo tunzo nao ni watoto.
Ni vitu ambavyo vinaendana na wao. Sami hivyo ni vitu ambavyo vipo chini ya uwezo wangu mimi.
Bwana Samba, usitake kunichanganya. Hapo hapo ndo ambapo mimi ninakazia sana. Abema ni mtu mzima sasa hivi hapa kwenye sanaa ya nyumbani.
Yep.
Yeah. Miaka mingi sana tunamsikia Abema. Na amejitolea kwa sababu hajawahi kupata tunzo ya nyumbani, akaamua kuingia katika hiyo tunzo ambayo imepatikana tu hapa hapa juzi juzi. Kwa nini sasa uite hizi tunzo za nyumbani ni tunzo za kitoto?
Nasemaje? Ni tunzo ambazo mimi ni mkubwa zaidi ya zile tuzo. Kwa mimi siwezi, unajua Mfano nikupe mfano hai, papa huwezi ukaipata kwenye mto, balene huwezi kuipata kwenye mto. Sawa? Balene inakuwaga ni kwenye maoseato. Na mimi ni mkubwa, siwezi kwenda kwenye vitu ambavyo unaona hivi mimi navizidi ukubwa. Short ni clear. Kwa hiyo wewe sasa ndio uunganishe mwenyewe kama ambao wanaenda ni vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wao au ndio vitu vya level yao fair, lakini mimi naongea ukweli wangu.
Lakini ujue ni ili utoke kwa watu inabidi kwanza uanze tokea nyumbani kwenu, alafu ndio ukienda kwa watu waseme kweli kazi yenye ambayo imemtoa nyumbani ndio hii hapa. Mfano wangu wa karibu, maana ndo mtu ambaye sasa hivi ananyangulia tunzo za hapa nyumbani. Tunzo tatu sio mchezo.
Sawa.
Aliona haiza akaenda akatoka nje, alikuja kwanza hapa na kututoa aibu kwa festival ambayo imepitikana kama situsahau, hebu nikumbushe, Goma au Bukavu?
Ilikuwa Bukavu.
Yeah. Amekuja na ushindi kidogo. Sasa hiyo kwanza akaona haiarizie na hiyo haijamtosha, akaamua kung'ang'ania na hii hapa nyumbani ili ajulishe watu kuwa yeye ni Abema na yupo. Yupo kabisa kwenye dunia ya sanaa sasa hivi na anafanya kazi. Iweje wewe ambao unajiita ni mkubwa zaidi kwa au kwa level yao sasa hivi hapa nyumbani, kwa nini wewe using'ang'anie hichi king'ang'anize ambacho kilikuwepo ukawaachia?
Kwanza mimi ni mtu ambaye siamini kwamba tuzo ndo ubora wa mtu. Kwa sababu mpaka saizi Mr Blue ana miaka 20 kwenye industry hana tuzo hata moja. Wewe uamini kama Mr Blue yuko bora kwenye kazi yake?
Ya, ni bora kinje kwenye kazi yake, lakini humo katika nani ambaye anaishi Dar es Salaam wanamuona kuwa ni mtu wa chini sana kwa sababu hana hata tunzo moja kwa sababu ya
Hakuna ambaye anamuona kama ni wa chini sana. Wewe ndo unaimuona kama ni wa chini sana. Wewe binafsi.
Ni kama wewe hapa gisi watakuona huko mtu wa chini.
No. Mimi mtu ambaye ataniona wa chini nikwambie ni mtu ambaye ana chuki binafsi na ni mtu ambaye ana experience na vitu ambavyo tunavifanya.
Samba, tukizungumzia chuki, unazungumzia chuki nyingi sana. Yaani kila msemo wako unaishia chuki chuki. Ina maana wao una bifu sana na wasanii wa hapa nyumbani. Hapa kwetu nyumbani.
Kama msanii gani na bifu naye?
Sijui, maana wao ndio unazungumzia chuki sana.
Si ndo nakwambia. Hivi mtu akikubali, akikutana na wewe akikwambia wewe dada sio mrembo, alafu mimi nishakwambia wewe ni mrembo. Uone kama wewe aliyekwambia wewe sio mrembo ana chuki zake tu binafsi.
No, sio chuki, maana kila mtu ana muonekano wake tofauti. Wao wanaweza kaniona mimi ni mrembo, mwingine akaniona mimi nipo tofauti. Sasa nikaweka chuki, maana hivyo ndivyo aliumbwa. Na wewe gisi ambavyo ulinisifia ndivyo uliumbwa. Kwa nini uzungumzie chuki?
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba maoni sawa, kwa sababu kuna watu ambao wamejiaminisha kuwa kila mtu yuko huru kutoa maoni, iwe negative iwe positive. Si ndio ilivyo hivyo? Lakini kuna sehemu ambako ukifika ukweli lazima upite kwenye moto. Na ndio maana nimekwambia kama wewe ni mrembo, watu 21 kwenye 20 wanasema wewe ni mrembo, afu ule mmoja aseme wewe sio, anataka ajimwambafai aonekane kama mimi ndo naweza nikaoa na maoni tofauti. Sio vitu vya kung'ang'ania sana hivyo. Yeah.
Ina maana wewe kabisa katika king'ang'anizi hapa nyumbani hautokuaga au wakusahau kabisa, hautoweza kung'ang'ania katika ushindi ambao unatokeaga
wakifanya vitu ambavyo vikiwa kwenye level yangu nitajiorozesha. Yeah.
Asante, nikwambie mpenzi mtazamaji, kama unavyoona niko na Samba kwenye studio za Kibenge TV. Atatuambia mengi sana kuhusiana na yeye. Samba, tuambie kwanza kuhusiana na kazi ambayo umeandaa. Je, kuna kazi yoyote ambayo umeandaa sasa hivi?
Kuhusiana na filamu ni huwa naandaa afu naahirisha tena. Sometimes mafaili yanakuwa yanachanganya. Lakini tuko mbioni kufanya jambo yep, kwa sababu mimi sikurupukagi na sifanyagi kwa mihemuko, sifanyagi kwa sababu fulani amefanya, sifanyagi kwa ajili ya kushindana na mtu, kwa nafanya kile kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Yaani muda sahihi ukifika mimi nitafanya. Sio kama mimi sina uwezo wa kufanya. Sijui tunaelewana? Yani ndio kitu ambacho watu wanatakiwa wajue, waache kunichokonoa. Kwa sababu dozi ambayo nitakuja kuwapa Uvira inaweza ikawa ndogo. Kwa mimi sio kama sikosi uwezo, sikosi, yani sikosi chochote. Tukienda kwenye issue nzima ya kuproduce filamu, tena nitafanya filamu ya quality, filamu yenye vigezo. Sasa hichi ambacho wanachokifanya, kwa nini wananichokona chokonoa, wanataka nuclear?
Baada ya Samba and Sapna hapa nyumbani, hatujawahi kuona nyingine movie yako ambayo umefanya hapa nyumbani. Na kama unavyoona sasa hivi sanaa ya Uvira inatulia sana sana.
Yep.
Hebu kwanza tuambie ni kwa nini nyinyi waigizaji ambao mnaigiza?
Shida ni kwamba kuna ambao waliingia kwenye uigizaji ili wamkomoe Samba.
Samba bwana.
Tulia sasa.
Yaani kila kitu wewe tu.
Tulia nikupe fact.
Okay.
Kuna watu ambao waliingia kwenye uigizaji ili wamkomoe Samba. Sawa? Samba akikaa na wao wanakaa. Ndio maana wanapiga kelele sasa hivi. Sio kama wanapiga kelele sasa hivi kwa sababu hajafanya. Kwa wale wanafanya kwa ajili yangu mimi. Mtu ambaye hakusumbui unaanzaje kujisumbua na yeye? Huo ni mfano ulio hai. Sitaki kuwataja majina lakini mimi najua kuna watu dadangu kubali ukatae.
Hautaki kuwataja majina kwa kuwaogopa wako zaidi yako au kwani unawapa upepo gani?
Sitaki kuwapa upepo. Mimi nikimwongelea mtu lazima aende.
Samba wewe kuchanganya watu. Mbona tumeshaongelea wengi hapa na maana wananiambia wale wataenda kwa sababu
Mfariji tumemwongelea Mfariji. Mfariji ndio ambaye nimejaribu kumwongelea. Sasa nimemwongelea kwa sababu ashapata upepo na nimeongea kwa sababu nataka watu wajue ukweli.
ina maana anapata upepo yule. Unajua Samba, yani unapozungumzia upepo ni kama unanigusa hivi. Yaani natamani nimpigie huyu jamaa simu ili mzungumze naye. Sema tu nani ndio nani ina not kitu ndio inasumbua.
Mpigie tu, kwani shida iko wapi? Mimi sina tatizo naye. Na nitamwambia tu kama anataka upepo, watu waende kuangalia filamu yake ya kesho, waende kuangalia, apate viewers.
Basi okay, basi tumfanyie promo hapa.
Basi.
Tuambie kwanza kuhusiana na swala ambalo nimekuuliza swali la.
Ko ndo hivyo.
Yeah.
Kuna watu waliingia kwenye industry ili washindane na Samba. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Samba alipokuwa anafanya nao walichangamka. Kwa Samba amedrop kama unavyosema miaka 3 baada ya Samba and Sapna, ndio naangalia watu nao wana drop. Mfano ulio hai. Wakati Samba and Sapna tumeiachia, game lilichangamka. Hilo unaweza kalishuhudia. Usiwe mbinafsi tu na usiwe na makasiriko. Game lilichangamka.
Yeah.
But end of the day kuna miaka 3 tumekaa kimya na watu wamekaa kimya. Kwa hiyo itoshe kusema watu sasa walikuwa wanafanya kwa ajili yangu. Na ndio maana sasa unakuta wana attack. Anafanya nini? Ni miaka 3 hajafanya chochote. Kwani wao wamefanya nini? Tumewaachia wao wafanye. Wamelipeleka wapi gurudumu? Bado sisi tuko pale pale. Kwa hiyo itoshe kusema subiri mimi nikifanya tu dadangu. Kubali ukatae. Usiwatetee. Yani kaa katikati. Kubali. Yani siku mimi nikikwambia nitakupigia simu oya mida mimi nataka kuachia jambo. Uvira itasimama. Serious I tell you. Na kila mtu ataingia location kwenda kushuti, kila mtu atafanya hivi, kila mtu atafanya hivi. Na peji zitafufuka kila kitu. Mimi nalijua hilo. Na ndio maana sitaki kuangusha. Yani kama nakaa hivi, yani wao wanashukuru. Yani anavyokaa kimya, anaandaa kitu kizuri ambacho tutakuja tena kujishindanisha nacho. Washukuru.
Oh, asante sana. Samba, tuambie kuhusiana na TV ya Mwana Wekaya sasa hivi. Tunasikia baada ya kusota sana katika uigizaji wa sanaa nyumbani, umekuwa mtangazaji katika TV mwa media online. Ni kwa nini umeamua kufanya hivyo? Maana tulikuwa tunakuzoea Samba kwenye radio, Samba kwenye radio za nyumbani. Sasa hivi tunasikia uko katika TV ya Mwana Wekaya. Kwa nini?
Kitu utakachokijua Uvira hii. Sawa? TV online yoyote ikija Uvira lazima wani contact kwanza.
Kwa nini sisi hatujawahi kucontact?
Wewe utajuaje? Kwani wewe ni kiongozi wa Kibenge TV?
Tatizo sio kujua kiongozi wetu akifanya jambo inabidi sisi wote tujue.
Mimi ndo nakuambia sasa, mimi nakupa fact. Nimesema TV yoyote Uvira.
Samba bora, ndio maana watu wanasema wanajimimi sana.
Nilitaka ufike. Nilijua hapo utafika. Hivyo ndo ilivyo.
Sasa kwa nini?
Uvira ukiwa unajikubali watasema unajisifia. Ukiwa na msimamo watasema una kiburi. Sijui unanielewa? Na ukiwa unapambana sana watasema unashindana na watu. Kwa hichi kitu unachokifanya hapa mimi najiamini na najikubali. Lakini watu wana translate kuwa anajisifia, anajifanya fanya. No, mimi najiamini. Ndio maana nakwambia kwa sababu wananicheki. Naweza nikakupa yani orodha ya TV online ambayo zishawahi kunicheki tufanye nao kazi. Tunashindwana kwenye makubaliano. Kwa sababu mimi ni mtangazaji ambaye nafanya vizuri. Sasa hivi, kwa sasa hivi niko nasema mimi ni mtangazaji ambaye nafanya vizuri na ni muda wangu, nawaambiaga watu, huu ni muda wangu, acheni nitambe. Mwenyezi Mungu akiamua muda wangu uishe, kwani mimi ndo nilikuwa mtangazaji wa kwanza kufanya vizuri? Mbona wapo wakubwa wetu ambao wametangulia? Muda wao umeisha, sasa ni muda wa Samba, ni muda wa Sapna. Tukubali. Tuache kuwa na makasiriko. Na muda wangu utapita, wengine watakuja watafanya vizuri. Watu sasa ukiwaambia huu ni muda wangu, wana connect ya kwa hiyo ataishi pale milele, tuangalie kijana ya kumshusha. Wewe sio ndio uliyenipandisha. TV yoyote ikija Uvira sasa hizi ni lazima inicheki, tunakaa chini tunashindwana, wanaenda kuwatafuta wengine vijana. Sijui unanielewa? Kwa hiyo huo ndio kweli. Kwa sababu ni muda wangu. Na mwanaweka haya walivyokuja wakanifesi, nikaona hapa maslahi yapo, nitafanya. Hatujakubaliana vizuri ila nafanya. Na si kesho nina kikao nao cha mwisho ya. Siku ile mliona kile kipindi nilialikwa kama mwaliko mwingine. Huo ndio kweli.
Ila ina Itakapoenda wewe ndio utakuja kuwa mtangazaji hapo katika TV ya Mwana wa Ikaya.
Kuna watangazaji wengi pale, kuna watangazaji wengi ambao wanafanya vipindi tofauti tofauti. Sasa kwa hiyo tukikubaliana nao ndo na mimi nitakaa naangalia nafanya nini ili kazi iende sawa.
Niibe kidogo kuhusiana na hili swala. Ni kwa nini sasa, ni kwa nini sana pale ambapo Lady Sapna ipo na wewe upo hapo? Ni kwa nini?
Ni kwa sababu tunafanya vizuri wote kwa wakati mmoja.
Mnajiamini?
Yeah, tunafanya vizuri. Kwa sababu tunafanya vizuri.
Okay, sawa. Mimi sitachukua muda wako mwingi sana maana naona Kibenge TV ina vingi vingine vya kufanya baada ya hapa. Au tuambie nini hasa ambao utaacha katika mashabiki ambao wanakufahamu sana katika njia zote, kifilamu pia na utangazaji. Nini hasa utawaambia?
Mimi kitu ambacho nitawaambia watazamaji wa Kibenge TV, waendelee kwanza kusubscribe, wa share, wa comment, wa like hii account ili mambo yaende sawa, na watu wajue kwamba hii dunia ambayo tunaishi watu wanapenda vitu vizuri dadangu. Binadamu tunapenda vitu vizuri. Ila tukipata kile kitu kizuri ambacho tunakipenda huwa tunajiaminisha kuwa sio hiki kizuri ndio tunachokipenda. Kile kizuri kikiondoka, watakaa wanasema tumeondokewa na kitu kizuri. Kwa hivyo ndo binadamu tulivyo. Sijui tunaelewana. Kwa sababu nilivyokuwa mimi sipo, watu waliandika tunakumisi, tunafanya hivi na hivi hivi na hivi. Nilivyokuwa nilipo walikuwa wananiattack. Sasa hivi nimerudi wananiattack.
Yeah.
Kwa hivyo ndo dunia ilivyo. Kwa hiyo watu tuache kuwa na translate, tupendane, tusapotiane, wanaofanya vya kufanya waache, tushauriane, tupeane deals. Ndio maana siku hizi nasema ongea na watu vizuri, kazi zipo. Kuna watu ambao wanakosa kazi kwa sababu ya kutokuongea vizuri na watu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa airtime ambayo umenipa siku ya leo kwa mara ya kwanza. Mungu akubariki na Mungu awabariki wote Kibenge TV hapa.
Na asante sana mpenzi mtazamaji, ni kukumbushe tu nilikuwa naye Samba katika chumba la Kibenge TV, hasa studio za Kibenge TV. Nikwambie tu ni Amida Kabange, endelea kufuatilia vipindi vingine vya KTV. Wiki ijayo nitakuletea wengine.
Amjambo, si mato yatima na kisi mnaniona hapa naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.